Kukosa umakini ni janga la saba. Mwandishi ni mimi Mohammed bin Yusuph. Tumekuwa watu makini katika kukosa umakini. Umakini katika biashara, zero. Umakini katika mapenzi, zero. Umakini katika kuandika, zero. Umakini katika kusoma mikataba kabla ya kusaini, zero. Umakini katika uandishi, zero. Umakini katika kuvaa, zero. Umakini katika matumizi, zero. Umakini katika teuzi, zero. Umakini katika kuzungumza, zero. Umakini katika kumtumikia Mungu, zero. Umakini katika kuomba kazi, zero. Umakini katika driving, zero. Umakini katika ujenzi, zero. Umakini katika ukaguzi, zero. Umakini katika kilimo, zero. Unakuta anateuliwa mtu kushika nafasi fulani, akianza tu kuongea, mnabaki kuulizana huyu naye kapatikanaje? Mbona anatia aibu huyu? Kumbe umakini ulisiginwa. Mwingine akiona tangazo la kazi anakimbilia kutazama anwani ya kutuma barua, anaandika barua fasta na kutuma, anasubiri majibu hapati, kumbe tangazo lime expire kitambo sana. Umakini zero. Tunapigwa sana huko kwenye mikataba. Mtu anaomba mkopo, akipewa mkataba anasema nionyeshe pa kusaini, anasaini bila kusoma, anakopa milioni 20, anarejesha milioni 60. Umakini ukipwaya, maisha yanapwaya. Mtu anakuandikia PIG, pig, kwenye SMS akiwa na maana ya piga. Kwa nini asiandike piga? Pig maana yake ni nguruwe. Watu makini utawajua katika kuandika, na wale wengine utawajua pia kupitia uandishi wao. Sasa mtu anaandika XAXA kwa maana ya sasa, akiwa na maana ya sasa. Hapa unajua unachati na wale wale, zero kabisa. Maisha bila umakini ni maisha bila ladha. Maisha bila ladha utajikuta ukiisha badala ya kuishi. Unakutana na msichana chuoni, unamparamia, unaoa, ukimfikisha nyumbani anakutoa jasho, unakimbia familia. Ukija kufuatilia vizuri huko kwao, unakuta ulioa mwehu. Umakini ni muhimu jamani. Unakutana na kijamaa kitanashati, siku ya kwanza, siku ya pili umembebea mimba, unazaa, anakukimbia. Hapa ulikurupuka. Ukija kutulia na kufuatilia, utakuta huyo kijana ndo zake kuzaazaa hovyo kama panya vile. Tena unakuta alishaanza na ndugu zako wengine hapo nyuma. Yani hapo umakini ulikuwa zero na umepigwa kabisa. Unakuta mtu amejiajiri, hakuna customer care nzuri, hajali wateja, anajibu anavyojisikia, ni mzembe, anafanya kazi utadhani amelazimishwa. Hapa matokeo ni zero. Hata katika mitandao hatuna umakini kabisa. Unaweza kumwonea wivu mtu unayetakiwa kumwonea huruma. Haya mambo haya bana, zero kabisa. Unaenda kanisani umechelewa, ukifika ni kuchati mwanzo mwisho na kunong'onezana na mtu uliyekaa naye. Unakosa umakini hadi kwa Mungu. Unategemea nini kama sio zero? Huko kwenye kuongea ndio kabisa watu wanaropoka badala ya kuzungumza. Neno likitoka mdomoni halirudi tena. Think before you speak. Hata umakini katika kuoa uko chini sana. Mtu anaoa kwa sababu kaona makalio makubwa na kifua kipana. Kifua kipana unakipenda eh? Utafumuliwa. Zero kabisa. Ajali ni moja, lakini kila gazeti linakuja na taarifa zake. Mara wamekufa watu 10, lingine linasema watu 7, lingine hajafa mtu hata mmoja. Zero kabisa. Ni injinia umepewa kusimamia barabara, hazikai mwaka mmoja zinaharibika. Ukijenga nyumba zinapata ufa. Shida ni umakini. Ukikosa umakini watu watakuona useless tu, mbabaishaji kabisa. Yani ni zero. Unapobadilisha mboga, leo nyama, kesho beans, kesho kutwa samaki, siku kila samaki, sio kwamba haupendi nyama. Tuelewane katika hili. Unapobadilisha mboga haimaanishi kwamba mboga fulani hupendi kuitumia, na hakuna mtu atakayekucheka kwa sababu siri ya tumbo unaijua wewe. Tusiwe zero kwa kuendekeza urimbukeni. Hii ni VOT Media. Mimi ni Mohammed bin Yusuph.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Afu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.